MKOSI wa jezi namba 7 kwenye kikosi cha Manchester United, Edinson Cavani na shahada la maua kwenye kaburi la marehemu George Best. Desemba 3, 2005 kwenye makaburi ya Roswell yaliyopo kwenye mji wa Belfast uliopo Ireland ya Kaskazini, waombolezaji 100,000 walikusanyika kuulaza mwili wa futi 5 na inchi 9 wa fundi wa marehemu George Best baada ya kufariki siku ya Novemba 25, 2005. Siku hii watu walikusanyika sio kwa sababu mwili wa George Best ulikuwa hauna pumzi ya uhai, isipokuwa walitaka kuonesha heshima kwa namna ambavyo alitendea haki jezi namba 7 kupitia kipaji chake kitamu cha soka kilichokuwa kwenye vidole vya miguu yake wakati akicheza soka kwenye kikosi cha Manchester United kuanzia mwaka 1963 mpaka mwaka 1974. Licha ya mwili wa marehemu George Best kuwa umetafunwa na udongo pale kwenye makaburi ya Roswell, lakini bado roho yake inaishi kwenye kitabu cha dhahabu cha wachezaji wa Manchester United waliowahi kutendea haki jezi namba 7. Kwa sasa roho hiyo ya marehemu George Best itazunguka pale kwenye majukwaa ya uwanja wa Old Trafford kusubiri kuona nini ambacho miguu ya Edinson Cavani itafanya. Mchezaji alitoka katika klabu ya PSG kwenda kwenye ardhi ya Malkia Elizabeth kutafuta riziki kwenye klabu ya Manchester United kupitia kipaji cha soka alichodai. Kwa sasa roho ya George Best inamuona Edinson Cavani, mchezaji aliyepewa jezi namba 7 yenye hadithi ndefu na mikosi pale Old Trafford, katika kioo cha Alex Sanchez, mchezaji ambaye alifanikiwa kupata taji la mikosi kwenye kikosi cha Manchester United wakati anavaa jezi namba 7. Jezi hiyo ilikifanya kipaji cha Sanchez kuwa la kichungu kwa mashabiki wa Manchester United, na kuna muda mashabiki hao wa klabu hiyo walifikiri kile kilikuwa ni kivuli cha Sanchez na sio Alex Sanchez halisi. Lakini jezi namba 7 ilikuwa kwenye mfupa wa mgongo wa Sanchez ilifanikiwa kucheua kiasi cha fedha kisichopungua bilioni 1 kwa juma kama sehemu yake ya mshahara wake kwenye kikosi cha Manchester United. Ukweli ni kwamba Sanchez alikuwa shetani kwa mashabiki wa Manchester United, lakini kwenye moyo wake alihisi kuwa malkia kwa sababu kwenye akaunti yake ilikuwa ina umate umate wa kutosha. Hivyo roho ya George Best bado ina mashaka huenda Edinson Cavani akawa Alex Sanchez mwingine kwenye nyasi za uwanja wa Old Trafford, kwa sababu miguu ya Sanchez ilikuwa na takwimu dhaifu kwenye michezo 45 alicheza, alifunga magoli 5 tu. Lakini pia roho ya George Best inafahamu fika kuwa Edinson Cavani kwenye umri wake wa miaka 33 hawezi kufikia maajabu ya mchawi wa soka wa Kireno Cristiano Ronaldo aliyoacha kwenye jiji la Manchester, binadamu ambaye kupitia jezi namba 7 alifanya nyasi za uwanja wa Old Trafford ziwe zinacheka kutokana na chenga tamu za baskeli alizokuwa anazipiga, na alifanikiwa kutumia pumzi yake kuipa Manchester United mataji matatu ya ligi ya England, FA Cup pamoja na Champions League moja na kufunga magoli 84. Pia marehemu George Best anaweza kufufuka kwenye makaburi yaliyopo kule Roswell, Ireland ya Kaskazini, kama mchezaji huyu atakuwa na gundu alilokuwa nalo Anthony Valencia, mchezaji ambaye alifunga goli moja kwenye michezo 30 ya ligi ya England aliyocheza akiwa amevaa jezi namba 7. Lakini pia huenda kama Edinson Cavani walau akawa na mkosi nusu wa jezi namba 7, basi anaweza kufanya kile alichokifanya Michael Owen akiwa na jezi hiyo kwenye kikosi cha Manchester United. Owen miujiza mikubwa aliyoifanya kwenye jezi hiyo ni lile goli la ushindi alilofunga Septemba 20, 2009 kwenye dabi ya 153 ya jiji la Manchester, wakati Manchester United wanapata ushindi wa magoli 4-3 kwenye mchezo wa ligi ya England kwenye dimba la Old Trafford mbele ya mashabiki 75,000 na 66. Pia roho ya marehemu George inafahamu Edinson Cavani akicheza vizuri na akifanikiwa walau kufika nusu ya mafanikio ya Eric Cantona maarufu kama Mfalme Eric, mchezaji wa kwanza kuanza kuvaa jezi namba 7 kwenye kikosi cha Manchester United toka ligi ya England ianzishwe Agosti mwaka 1992. Huenda mashabiki wa klabu hiyo watachonga sanamu kwa ajili yake kwa sababu walau atakuwa amefanikiwa kujiondoa kwenye kundi la wachezaji waliovaa jezi namba 7 na kuvurunda toka kivuli cha Cristiano Ronaldo kuondoka mwaka 2009 pale kwenye dimba la Old Trafford, na agharabu wakampa heshima kama David Beckham ambaye jezi namba 7 ilimfanya akawa zaidi ya malkia pale kwenye ardhi ya dimba la Old Trafford. Hadithi hii chungu na tamu ya jezi namba 7 inamfanya Edinson Cavani kujiondoa kwenye mfumo mgumu Uliowashinda wachezaji wengi katika klabu hiyo waliovaa jezi hiyo na kunukia harufu ya mikosi ambao ni Angel Di Maria, Matthew Depay, Alex Sanchez, Michael Owen na Antonio Valencia. Hivyo ikifika Novemba 25 mwaka huu, siku ya kumbukumbu ya kifo cha marehemu George Best, Cavani atakwenda na mke wake Maria Soledad Gabrieli pamoja na watoto wake Luca, India na Batista kule kwenye eneo la makaburi ya Rosslare yaliyoko katika mji wa Belfast uliopo Ireland ya Kaskazini kwenda kuweka shahada la maua juu ya kaburi la marehemu George Best kama sehemu ya maombi ili kumuondoa pepo mchafu anayeishi kwenye jezi namba 7 kwenye kikosi cha Manchester United. Imeandaliwa na Omar Kombo na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.